Waziri wa mambo ya nje Antony Blinken alizungumzia masuala mbalimbali ya kigeni na namna wanavyopanga kukabiliana na mizozo inayoendelea duniani kwa wakati huu.
They need to come out and force that will not reduce the human rights of.
Akiulizwa juu ya mzozo wa kibinadamu katika jimbo la kaskazini mwa Ethiopia, Blinken alilaani vikali kile alichokieleza ni vitendo vya kuangamiza watu wa Tigray na kutaka mara moja kukomeshwa ukiukaji wa haki za binadamu katika jimbo hilo.
Prime Minister Abiy was an inspiring leader who
Waziri Mkuu Abiy alikuwa kiongozi mwenye kuleta matumaini aliyeshinda tunzo ya amani ya Nobeli.
And now he needs to step up and make sure that his own people in Tigray are getting the protections that they need and deserve.
Hivi sasa inabidi aimarishe juhudi zake ili kuhakikisha raia wake wa Tigray wanapata usalama wanaohitaji na wanaostahili kupewa.
Blinken anasema amekuwa akizungumza kwa simu mara kadhaa na Waziri Mkuu Abiy na viongozi wengine wa kanda hiyo kujaribu kutafuta njia za kumaliza ghasia dhidi ya raia. Blinken kadhalika alieleza kamati hiyo kwamba atakutana na wanadiplomasia wa juu wa China wiki ijayo na kujadili masuala kadhaa yanayotia wasiwasi Marekani.
We have two other
Alisema atakutana kwanza na waziri mwenzake huko Alaska akiwa njiani anarudi kutoka ziara ya Japan na Korea Kusini. Tangazo hilo liliwasababisha baadhi ya wabunge kumuuliza masuala mengi ambayo aliwahakikishia atajadili kwa kina na wenyeji wake na kusema huu utakuwa ni mkutano wake wa kwanza tu.
playing field that our companies and workers benefit from that. This is not a strategic dialogue. There's no intent at this point for a series of follow-on engagements.
Hakuna nia kwa wakati huu kuandaa mfululizo wa mikutano. Ikiwa kutakuwa na haja ya kuendeleza mazungumzo, itategemea mapendekezo yanayotokana na maendeleo ya kweli kuhusiana na mambo yanayozusha wasiwasi kati yetu na China.
Those engagements, if they are to follow, really have to be based on the proposition that we're seeing tangible progress and tangible outcomes on the issues of concern to us.
Blinken alikubaliana pia na wabunge wengi wa vyama vyote viwili kwamba ukandamizaji unaofanywa na China dhidi ya Waislamu wa kabila la Uyghur na watu wa makabila ya walio wachache katika jimbo la Xinjiang inafikia kiwango cha mauaji ya kimbari, na akatoa wito kwa Beijing kuruhusu jumuiya ya kimataifa na Umoja wa Mataifa kuingia katika jimbo hilo, akisema ikiwa hawana la kuficha basi waoneshe dunia nini kinachotokea huko.
If they have nothing to hide, show it to us.
Wa Republican kadhalika waliuliza swala la wahamiaji wanaojaribu kuingia kwa wingi Marekani kupitia mpaka wake wa kusini na Mexico. Mbunge Mrepublican Michael McCaul aliuliza kwa nini utawala wa Biden ulifuta makubaliano yaliyotiwa saini kati ya utawala wa Trump na mataifa ya Amerika ya Kati.
Surge of migrants crossing and causing a crisis. Seen a massive surge of migrants crossing and causing a crisis at our southern border.
Tunashuhudia ongezeko kubwa la wahamiaji wanaovuka na kusababisha mzozo mkubwa kwenye mpaka wetu wa kusini.
Why did the president rescind these agreements that were supported by our neighbors to the
Kwa nini rais alifutilia mbali makubaliano haya yaliyoungwa mkono na majirani zetu wa kusini?
Blinken hakulijibu swala hilo moja kwa moja, lakini alisema Rais Joe Biden ana dhamira ya dhati kwamba Marekani ina mpaka wenye usalama uliopangika na kuheshimu ubinadamu pamoja na Mexico. Abdu Shakur Abud, Sauti ya Amerika,